Wangapi wanafurahia siku ya leo? Ni Jumapili ya nini leo? Sema kuinuliwa juu. Sema kwa nguvu maneno haya, kuinuliwa juu. Listen to me. Nimekuwa na masomo mengi ili leo iwe ni siku ambayo ni full packed. Ili ukienda huko, kwa sababu next week kutakuwa na habari mbaya sana Tanzania. So nimekuprepare ili wakati wa gharika ufanyeje? Nimefafanua kitu chochote hapa mimi? But what I'm saying, Mungu ameshakuweka kwenye safina. Don't worry. Kuokoa watu na wewe waingize kwenye nini? Ndani ya safina. Mimi nakuona uko ndani ya safina huo. Ila cha msingi kazana, ingia kwenye maombi, funga wiki hii. Wala sikutangazii kwamba utafunga siku fulani. If you are clever enough, go and fast. As for me, next week I will be fasting too much. I'm telling you. Nitakuwa nawaambia kadri ninavyoona kitu I will tell you, but next week. But nimekaa hapa. Ndio maana unaona natakiwa mtoke saa 5, nimekutoa saa, nakutoa saa 7. Sababu nitaka uondoke hapo umeshiba maelezo ya kimungu na maombi. I'm sure Bwana amekupreserve. Tunazo taarifa sisi kama watumishi wa Mungu tunaojali taarifa zenu wenyewe, taarifa za ndugu zenu, ndugu zenu walio hoi. Let me assure you we are praying for it. Sisi sio viongozi. Wanajua watu wengi wana hofu, kila mtu achukue njia anaweza. Siwezi kukuingilia, sio kafikiri nimeingilia uhuru wako. If unadhani kutokuja kanisani utakuwa salama, just do it. Kila mtu afanye anavyoweza. But kwangu mimi nitakimbilia nyumbani mwa Bwana.
Oh yes.
Inua mikono miwili juu. Sema maneno haya. Upendo wa Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae nami, familia yangu, tangu sasa hata milele. Amen. Shalom.